Haya maumivu niliyonayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo niliyonayo, nahisi kichwani mzigo mzito.
Shikamoo mjomba. Mjomba, karibu. Mjomba, karibu.
Nafikiri ni vyema tukakaa tukalizungumza hili kwa faida ya Zuu hapo baadaye. Mimi nafikiri umenielewa Sembuli. Hali ya Zuu si nzuri, maendeleo ya Zuu sio mazuri darasani. Sio Zuu ambaye namfahamu mimi. Darasa la kwanza mpaka darasa la saba alikuwa nakishika namba moja. Hata nilivyompokea mimi shuleni nilifurahi kwa maana naenda kufundisha mwanafunzi ambaye ana uelewa mkubwa, lakini si Zuu yule ambaye namfahamu mimi. Kwa hiyo nikasema si vibaya nipite hapa kwako nikueleze haya, kwa maana sisi ni walezi, tunakaa na mwanafunzi masaa mengi shuleni, lakini una masaa mengine unaishi naye wewe hapa nyumbani kwako. Hivyo basi kama unahisi ana vitu, ana changamoto anapitia ya kumfanya anashuka kielimu darasani, tafadhali kaa naye umrudishe kwenye mstari wake.
Nisikilize mwalimu, tena unisikize kwa umakini sana. Zamani wakati sisi tunasoma, maendeleo yetu yakiwa mabovu, mzazi ndo alikuwa anatoka yeye anakwenda shuleni, anawakalisha walimu na kuwauliza, vipi, mbona huyu anashuka? Mbona huyu maendeleo yake si mazuri? Mbona huyu madaftari yake siyaoni sawa? Lakini siku hizi sielewi, sijui ndio utandawazi. Mwalimu unadiriki kutoka shuleni na kuja mpaka hapa nyumbani kwangu kuzungumzia maendeleo ya mtoto anashuka. Mimi nikusaidieje hapa?
Dunia imebadilika sana Sembuli. Mtoto wa kike yule, mimi hata nikimtizama Zuu, kuna wakati sura yake akiwa darasani inasawajika mno. Kwa elimu yangu nikikaa nikimtazama naona kabisa yako mapungufu, kiko kitu ambacho kinamkwaza yule, na ndio maana nikasema kwa kuwa mimi naishi huku nisipite tu, tuzizungumzie hili. Kama ana changamoto yoyote ile, hem, jaribu kuzungumza naye akwambie nini anapitia ambayo ni shida ya kumfanya elimu yake inashuka.
Mwalimu, hatuwezi kushirikiana sisi wawili. Mimi mtoto nimekukabidhi wewe, maisha yake, ufahamu wake upo mikononi kwako wewe. Nilikwisha kwambia, likifanya vibaya zibua, likiumwa tutalitibia, likifa tutazika.
Usoni anatabasamu, moyoni ana ghadhabu, hakuna mwema. Adui zako hawatoki mbali,
Ni nani alikwambia bakora inafundisha? Halafu sisi chuo tujafundishwa kupiga mwanafunzi.
Tumefundishwa kumwelewesha mwanafunzi darasani, kumpa elimu asiyekuwa nayo akiwa darasani ili iweze kumfaa hapo baadaye. Sembuli, kaa na Zuu kwa ajili ya maisha yake baadaye. Kumbuka yule ni mtoto wa kike. Silaha kubwa ya mtoto wa kike ni elimu basi, na si kitu kingine. Oh. Hii mimi ni njia yangu nyakati zote kuelekea nyumbani kutoka kazini. Nikasema hem, ngoja nipitie tuzungumze kirafiki juu ya maendeleo ya mtoto wako. Maendeleo ya Zuu yanashuka siku badala ya siku. Tunapaswa tutumie kila aina ya njia, mbinu tofauti tofauti, ili mradi mwanafunzi aelewe. That's all. Hiyo swala la kupiga labda ni wewe huku nyumbani.
Umeona eh? Tunapaswa tutumie kila njia, sio tunapaswa, unapaswa, kwa sababu ndio mwalimu. Mimi hizo njia nazijuaje? Nimezijulia wapi? Hebu fanya majukumu yale ambayo niliyokupa, ili mradi mtoto asimame katika uimara wake kama mwanzo.
Nimekuelewa Sembuli, lakini mimi ninavyofikiri wazazi na walimu tunapaswa kuwa kitu kimoja kwa ajili ya mwanafunzi. Ha? Ila wewe kama hutaki kuonyesha ushirikiano, sawa, kwa sababu shule na wanafunzi 700, nikimtoa Zuu wanabaki wanafunzi 699. Mimi nitadili nao wengine, Zuu nitaachana naye, it's okay. Sawa.
Sasa ukimtoa, ina maana hapo majukumu yako ndio atakuwa yamekushinda, na kama yamekushinda, lakini mimi ninawe tu, mimi sina cha kukusaidia.
Sisi tunapaswa kuwa pamoja. Na ndio maana nimekuja, lengo niambie kama na changamoto yoyote ile mimi nijue. Oh, sawa sawa sawa. Ile shule mizani na wanafunzi 700. Zuu kwako nikimtoa mmoja anabaki wanafunzi 699.
Kila kitu kiko sawa, safari yetu iko pale pale. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi hizi nitakwambia ni lini tunaondoka. Kwa hiyo kuwa tayari muda na saa yoyote, ujipange, tunaondoka. Sawa, umenielewa?
Nishakwambia shangazi mara nyingi tena, sipo tayari kwa ajili ya hiyo safari uliyoiandaa, na sipo tayari kukatisha ndoto zangu za elimu kwa ajili ya hiyo safari.
Kwa hiyo wakati amefika hapa alikuwa kwenye hali gani?
Yaani alikuwa kwenye hali ya utofauti sana, kiufupi kama mtu aliokuwa amechanganyikiwa hivi.
Baada ya hapo alisema nini?
Hakuzungumza chochote.
Mwache, najua haelewi chochote, lakini ipo siku atakuja kujua. Mwache tu.
Mimi nakuomba mama, mjomba Sanze kaa naye mbali, atakuja aje akuue.
Hawezi kufanya chochote. Najua hatambui chochote pale alipo, haelewi chochote, yupo gizani tu, lakini ipo siku atakuja kujua umuhimu wangu na haya yote yanaendelea, atajua tu. Uenda kalete sufuria tupike chakula hapa saizi, moto kwa kitu.
Sikiliza nikwambie, hii safari ni ya muhimu sana. Utake utakwenda, usitake utakwenda. Tena ukitaka unichafue sana, ugome kwenda kwenye safari.
Shangazi, sipo tayari kwenda kwenye hiyo safari yako. Chochote utakachokifanya wewe kifanye.
Juhudi zote ambazo mimi nazifanya, lakini bado hana dalili ya kukubaliana na mimi juu ya hii safari ambayo namsisitizia kwenda kilazima. Licha ya kutumia kila aina ya uwezo wangu nilionao pamoja na akili zangu, lakini bado analeta ubishi na kutaka kunizidi kete. Sasa sitaweza kukubali mtoto mdogo anizidi akili. Nitapambana na nitafanya kila aina ya figisu mpaka nifanikiwe, na nitahakikisha hata shule anaacha, hawezi kuipata elimu anayotaka akiwa hapa. Na safari hii ndo anakwenda kuona sura halisi ya Nyangubu. Mama Raeli, huwezi amini, kwa mara ya kwanza yule binti amenionyesha hasira zake tangu nimeanza kumlea.
Hey.
Yaani wewe acha tu. Huwezi amini yule binti amekata kata kata kwenda kwenye ile safari.
Nyangubu, kwani wewe ulikosea wapi? Maana ninavyojua kwa lile zindiko asingeweza kukataa. Wewe ulikosea wapi rafiki yangu?
Sijakosea chochote, nimefanya kila kitu kama ulivyonielekeza.
Basi yule binti yule sio binti wa kawaida. Yule wa kuwa naye makini. Maana kwa lile zindiko asingeweza kukataa kabisa.
Hapana, sijakosea popote, na uhakika kabisa nimefanya vile vile. Hata sielewi nitafanya nini.
Basi yule binti wa kuwa naye makini.
Kwa kweli itabidi nimchunguze huyu binti, maana anataka kunidhalilisha.
Shikamoo.
Shikamoo mjomba.
Nani huyu?
Rafiki yangu mjomba.
Huyu rafiki yako?
Ndio.
Kwa hiyo uko shuleni marafiki yote wa kike ukuwaona mpaka rafiki yako anakuwa huyu wa kiume. We.
Naam, naam.
Uko Ushawahi kuiona sura hii kabla?
Hapana anko, mimi nakufahamu.
Unanifahamu mimi?
Ndio.
Unanifahamu kama nani?
Mjomba wake Zuu.
Mimi mjomba wake Zuu, lakini sio mjomba wako wewe. Nani huyu?
Huyu mimi rafiki yangu tunasoma pamoja.
Huyu mimi rafiki yangu tunasoma pamoja. Kuna rafiki kati ya chui na mbuzi? Wewe ushawahi kuona chui na mbuzi wana kazi zimoja?
Hapana.
Sikia kijana, mimi jicho langu liko hapa, akili yangu mimi iko hapa, nahangaika mimi kwa ajili ya huyu. Yaani wewe ungejua jinsi mimi ninavyohangaika kwa ajili ya huyu, wewe usingefanya ujinga unaofanya. Wazazi wako wanakusomesha, si ndio?
Ndio.
Na mimi namsomesha huyu. Wazee wenzangu wote wanatoka wanaenda kucheza kamari huko, ambayo wenyewe ndio mnaita betting, si ndio? Mimi nimeacha kubeti huko, kubeti kwangu mimi nimebeti hapa. Usije ukanichania mkeka. Kila siku nakuona nikikuja wewe na huyu, nikikuja wewe na huyu, iwe mwanzo na mwisho. Nielewa? Na siku nyingine nikikukuta na huyu ndio utajua kwa nini mbwa kibwaka anaangalia juu. Potea. Wewe. Wewe. Nyumbani.
Haya maumivu nilionayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo nilionayo, nahisi kichwani mzigo mzito. Makeka ili tatizo wanipatia mimi shangazi mwatano. Hili tatizo wanipatia mimi Fatuma.